Kumaliza tu, unajiona ukigombea nafasi ya urais Zanzibar?
Ndio. Hilo haliko mawazoni mwangu kwa sasa, kwa sababu moja tu, kwa sababu mpaka tunavyozungumza sasa hivi urais wa Zanzibar haugombewi. Kwa hivyo ninachogombea, ninachopambana ni kuhakikisha tunafika pahala urais wa Zanzibar unagombewa. Nikifanikiwa hilo basi tutakuwa tumefikia mafanikio makubwa sana
Urais wa Zanzibar haugombewi.
kwa mpaka sasa. Experience tokea 95, 2000, 2005, 2010, 2015 na 20 yameonyesha kwamba urais wa Zanzibar haugombewi. Sasa tunachopambana na it's just fair kwa Zanzibar, tukitaka tuendelee, ni kuhakikisha tunafika pahala tunatengeneza mifumo yetu ya kisheria na kiutawala yanayofanya na urais wa Zanzibar na ugombewe. Kwa hivyo haina haja ya kitu kuwaza kitu ambacho una hakika kwa sasa kwa mifumo yetu hakigombewi.
Urais wa Zanzibar haugombewi kwa maana
Haugombewi. Kunakuwa na wagombea, lakini unajua kwamba nani atakuja kuwa rais. Sasa kama unagombewa usingekuwa unajua.
Sawa.
Na ndio consistently imekuwa hivyo kwa miaka yote. Unaweza tusiseme tukanyamaza kimya, lakini vizuri tukasema, kwa sababu hilo ni tatizo na ni lazima tulirekebisha. Mtu anayewaza kugombea urais ambao haugombewi anakuwa mtu wa ajabu.
Sawa sawa. Lakini upo tayari nafasi ya makamu wa kwanza wa rais kwa mara nyingine, upo tayari kuipokea?
Hilo ni jambo la kuwa, kwa sababu hata sasa hivi sikuwa nimeamua mimi mwenyewe, ni wenzangu wameona kwamba naweza, tukashirikiana kwenye hili. Ikifika wakati, kwa sababu wana muda wa kuniassess mimi mpya kwenye jambo hili, wana muda wa kunitathmini kwamba kweli naweza kuwasaidia. Na mimi sijawahi katika maisha yangu kuwa na ambition ya nafasi yoyote, haijawahi kutokea.
Huwa zinatokea na unazifanyia kazi.
Na itatokea nafasi.